Naitwa Pius Chrisantus Rukeha. Leo napata Ekaristi Takatifu ya ndoa. Natarajia kufunga ndoa na Eva Hassan Msuri. Actually nasikia furaha sana kufunga ndoa kwa sababu ni jambo la kimungu. Actually ninachomwahidi kwamba nitampenda, lakini pia ninachomwahidi ni kwamba yale mambo yote ambayo astahili, sistahili kufanyiwa, basi na mimi sitaweza kumfanyia.
Jina naitwa Eva.
Aha, naona ndani ya shela umependeza. Kitu gani kinaendelea juu yako leo?
Na
Unamwahidi kitu gani mme unayekwenda kumpata siku ya leo?
ninamwahidi kumpenda milele na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni kanisani. Ili mapendo yenu apate kuutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa ambaye ni mimi na mbele ya watu wote walioko hapa. Pius na Eva, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Unampokea Eva awe mke wako na unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Eva, unampokea Pius awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu kamwe asiyatenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Shusha shusha kidogo. Ehe. Ndio picha inatokea kwenye Instagram. Sawa.
Ati twende namna hiyo. Nakwambia kuna mfalme anaitwa Pius, lakini kuna malkia anaitwa Eva. Cha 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 cha. Mfalme. Wow, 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 wow. Wazazi wanamwambia karibu sana. Sasa atakapokuwa anaingia malkia huyo kwa mbali, naona kama ni vile ni twiga mawindoni.